Natokea Korogwe, mkoa wa Tanga. Na malalamiko yangu naomba yamfikie Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, Waziri wa Afya. Mimi nilifanyiwa operation katika hospitali ya wilaya yangu ya Korogwe, lakini ile operation haikuwa imeenda vizuri. Ukiachana na hapo, daktari yule lakini hakuwa mtu mwema kwangu. Operesheni ile aliondoa kiungo changu cha mwili, aliondoa uterasi, lakini hakusema na wala hakuonyesha ndugu kile kiungo alichokitoa.
Sasa
Baada ya hapo nilirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nilikaa miezi 3 nikawa sijaona mzunguko wangu wa siku. Nikaanza kuuliza ndugu, wale ndugu wakasema sisi hatujaambiwa chochote wala hatujaonyeshwa chochote,
Hajafunga ndoa.
Subiri.
Hifadhi
Miezi 6 nikaona hapana, ngoja niende kule kwa daktari alionifanyia ile operesheni. Nikaenda nikamkuta, lakini siku ile alikuwa ana kazi, akanipa kama siku 2 niweze kurudi.
Pancha unanimaanisha nini sasa?
Nikarudi ile siku alioniambia,
Mimi hii serikali inanikera sana.
majibu alionipa aliniambia kizazi kichonga kinasumbua.
Pancha ndio tutakutatua. Lakini leo kwa nini unafunga breki? Unafunga breki.
Kasema sawa, kumbe bado nina muda wa kujiuguza.
Unajua mzee, ndio maana nikakushauri.
Nikarudi nyumbani, lakini hali ilikuwa haikuendelea vizuri.
Ni bora ugombee urais. Mimi Gombea urais. Unajua ukigombea urais itakuwa vizuri sana.
Kasema ngoja niende hospitali nyingine nikapime.
Na matatizo yote yatakwisha. Wewe utaokoka mali itakuwa yakatiki yote pia hata tatizo wakati itakuwa imekwisha.
Nilipofika kupima hospitali nyingine, hali ile majibu yalirudi sio mazuri.
Lakini mzee hutaki, sio kwa nini? Hebu fanya hivyo
Nikasema
tenga kwa vizuri, utaishi kwa raha.
sawa, nikaondoka. Lakini wakasema wewe hujaambiwa kitu? Nikamwambia mimi sijaambiwa chochote. Sijaambiwa chochote, nikamwambia mimi sijaambiwa chochote. Wakaniambia basi chukua dawa, inaweza zikaleta heri, lakini sisi hatuoni uterus
Wazazi wako yale mambo yale.
na ovari moja huku hatuoni, hebu nenda kamuulize daktari wako.
Unanga.
Akasema sawa. Nikarudi nyumbani, sikwenda kule kumuuliza. Nikakaa nikatumia zile dawa, sijaona heri yoyote. Baada ya hapo nikasema tena ngoja niende nikamfuate yule daktari. Nikamfuata tena yule daktari, akaniandikia niende nikapiga x-ray na ultrasound. Nikaenda tena kupiga x-ray na ultrasound, lakini nilivyorudisha majibu hakuniambia chochote. Akaniandikia dawa, alitulia kidogo, baadaye akaniandikia dawa, nikarudi. Kaenda tena kuzitumia zile dawa, lakini hakukuwa na heri yoyote. Nikasema da. Sasa nikasema ndugu yangu tena mwingine akasema hebu nenda hospitali nyingine ambayo iko huko Tanga tena. Nikaenda tena hospitali nyingine. Baada ya kufika ile hospitali nyingine tena nikapimwa tena, majibu yalirudi tena sio mazuri. Nikasema basi sawa, nikaondoka. Kuondoka tena nikawa sasa nimezunguka na zahanati za hapa, maana hali ilikuwa nayo sio nzuri. Nimezunguluka, nimezunguka, majibu pia bado, yani hali ilikuwa bado haijakaa vizuri. Nikasema sasa awamu hii ya mwisho naenda kwenye ofisi ya malalamiko. Nikaanza ofisi ndogo ya malalamiko, ikafika mpaka wakaniposti kwako tena. Baada ya kufika kwake tena pale tena nikamwambia mimi leo nimekuja kuchukua majibu yangu. Akachukua karatasi na kalamu akanichorea,
Ninakwenda kulipia gari 5.
akaniambia ukiondolewa hivi na hivi. Nikamwambia hapana, mi naomba majibu yangu, nipe majibu yangu.
Baba yangu ana pesa, baba yangu ana pesa chafu.
Mi hapo wakati huo sasa nalia. Akanambia uvimbe ulikuwa mkubwa sana,
Sasa ni ya kwake. Baba yangu mimi ana pesa chafu.
ngoja nikutumie kwenye simu. Akaniomba namba nikampa, akanitumia.
Boda hapa. Maisha
Ule uvimbe. Ule uvimbe alionitumia na ule wa mara kwanza alionionyesha ulikuwa tofauti. Wa mara kwanza ulikuwa mdogo, ule wa mara pili ulikuwa uvimbe mkubwa mno sana. Ametoa wapi? Sijui. Uvimbe wa mara pili. Basi nikamwambia mimi unanidanganya, sio uvimbe wangu. Kwa kuwa naona anazidi kunidanganya, mimi nikaa nazidi maumivu yanazidi kuniuma, yaani nazidi kusikia hasira. Nikawa nalia pale, nikaamka kwenye kiti, nikawa natoka. Akawa ananizuia nisitoke. Nikasema naomba nitoke. Akanipisha nikatoka. Nilikuwa nimeenda na mtoto mdogo wa ndugu yangu kwenye corridor hivi, nikasema ngoja nimchukue, nikawa namchukua yule mtoto, lakini kaa pale tena, nimefika pale nimekaa tena nalia. Akanifuata pale. Akasema ta, nikaamka. Akaniambia, akawa ananizuia tena mlangoni usitoke huku unalia. Nikamwambia nimenyamaza. Nikatoka zangu, nikaenda nikakaa kama siku 4. Nikasema ngoja niende kwa bosi wake, kwa mkurugenzi. Nikafika nikaanza process tena. Nikaandika barua kwa mkuu wa wilaya. Nikafika kwenye bodi ya madaktari, baraza la madaktari walifika, wakaja wakatuchukua maelezo. Baadaye walituita, akakutwa ana hatia yule mtu, akapewa kusimamishwa mwaka mmoja, miaka 2 ya maangalizi. Tukarudi mahakamani, nikamrudisha mahakamani. Baada ya kumrudisha mahakamani, hapo tulipofika mahakamani sasa, mwanzoni alikuwa anatumia nguvu nyingi pia amenitia shehe. Yule shehe alikuwa anasema kwamba unaonaje kama utapewa hata 500,000 ziweze kusaidia, kulikoni hivyo ukakosa kabisa. Nikamwambia hapana, bora mimi nikose kabisa kulikoni kwa kitendo hicho alichonifanyia. Basi tulipofika mahakamani pale, ile kesi ikawa inapigwa tarehe tarehe, huku anatumia nguvu kubwa, akaniongezea mashehe wengine. Naomba msamaha, anaomba msamaha. Nikamwambia sawa, mimi nishafika mahakamani, kila kitu tutapata haki yetu, kila mmoja atapata haki yake kule. Lakini ile kesi ilienda ikapigwa tarehe tarehe, mwisho wa siku mwezi wa 11 tarehe 21. Kwanza hapo nyuma ililetwa pingamizi mwezi wa 10. Baada ya kuletwa pingamizi mwezi wa 11, ile pingamizi wakatoa majibu kwamba hawezi kuendelea na kesi, yani ikafungwa, ilishia pale kwenye mapingamizi ile kesi, na pale ikawa imefungwa, haikuweza kuongelewa. Basi na yule mtu tetesi ni kwamba anaendelea kazini, amehamishwa kazi, ameenda Pangani. Tetesi nilivyozisikia amehamishiwa Pangani. Sasa sijaona haki yangu yoyote ikitendeka, kwa sababu kama yule mtu tetesi kwamba amerudi amehamishiwa Pangani, na mimi huku mahakamani kesi haijaongelewa. Ninaomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, Waziri wa Afya, naomba wanisikie kwa hili. Ninaomba msaada wao sana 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 sana, kwa sababu kama huyu mtu amechukua kiungo changu amepeleka wapi? Kwa sababu hata ndugu Hawajaonyeshwa kile kiungo. Mimi nimeenda kumuuliza yule mtu, hajanionyesha kile kiungo, alinionyesha uvimbe tu kwenye simu mara ya kwanza. Mara ya pili ananidanganya, anatumia nguvu nyingi nyingi nyingi. Mimi sina uwezo wa nguvu nyingi anazozitumia kama yeye. Acha basi na mimi niombe, nitumie nguvu nyingi kuomba rais wangu, viongozi wakuu, nyie ndio nitakuwa suluhisho langu. Sina wengine wote zaidi ya nyie kuwaomba na zaidi ya kutegemea na kumtegemea Mola wangu. Ninaomba, ninaumia sana moyoni. Bora hata angesema, angeonyesha kile kiungo, ningekuwa na matumaini kusema kwamba sawa, amepeleka wapi kile kiungo, mimi sijui. Ninaomba serikali yangu iweze kunisaidia katika hilo. Haki isimame, kama ni mahakama, kama ni kesi isimame mahakamani, iweze kuongelewa na itizame nani mwenye makosa. Ni hilo. Hadha wasalamu. Ninaomba sana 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 sana, Mheshimiwa Rais, unisaidie katika hilo. Ninaumia sana moyoni mwangu. Nadhani wamama wenye kukutwa matatizo kama matatizo ya uzazi wanajua jinsi gani ninapitia, ni maumivu gani ninayopitia.
Kiwanja cha mpira mimi nanunua, na vitu vyote vyenye matatizo mimi nanunua. Habari ya mabasi achana na shauri yako.